Zitakuwa bayana siri.
Na ibada ni kwamba unaweza ukafanya mambo mengi sana hapa duniani, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna dunia, kuna maisha baada ya hapa duniani. Tunapoenda ahera, nini umewekeza kwa Mwenyezi Mungu? Kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu ni yale mambo mema utakuwa umeyafanya ambayo itakuwa nusra huko mbele. Jana nilikuwa nasema, jana juma juzi tu tulihitimisha bunge letu hapa, kikao cha bunge. Jana tunapata habari mbunge mwenzetu amefariki, mbunge kutoka Mbarali, mbunge mwenzetu ni mfanyabiashara mzuri, mkulima mzuri, lakini jana angalia, ana gari anakaga kachukua pikipiki bodaboda, anaenda shambani, akagongana na pawatila hapo na umauti ukampata hapo.
Inna lillahi.
Kwa hiyo maisha haya tunafanya yote, lakini tuna baada ya dunia, na hili ndio katika uwekezaji. Sasa Amiri, ulichokifanya hapa, wewe umetangaza biashara, kila mtu aweze kushughulikia, kuchangamkia hiyo biashara, japo hawezi. Na bahati mbaya mimi kakangu pale anajua mimi sio bingwa wa kutoa ahadi siku zote huwa sipendi kutoa ahadi kokote, ila nasema ishara tumeyasikia, Mungu akifanya wepesi chochote kitachowezekana. Nimesikia habari za ujenzi wa msikiti, ni biashara. Ndugu yangu kutoka Amana Benki, umesikia biashara hii hapa, watu wanataka msikiti. Mwenye mifuko ya simenti na alete, mwenye bati na alete, mwenye tiles na alete, mwenye rangi na alete. Nyumba ikijengwa itakuwa ni sababu inawezekana sisi kupata nusura. Tukumbuke kile kisa cha mja mmoja ambao viongozi wetu wa dini wanatuambiaga, alikuwa sio na uwezo mkubwa sana, hapana, alifanya tu jambo dogo tu, yeye aliliona dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu likawa kubwa sana, kusaidia. Mmoja mja mmoja tunaambiwa alikuwa anatamani naye ashiriki katika kuhakikisha anajenga msikiti, lakini kuna bwana mmoja alikuwa tajiri, anasema kwamba hapa nyumba hii hakuna mtu yoyote kuingiza chochote, nitajenga mimi mwanzo mpaka mwisho. Yule mama akahangaika sana, basi akafanya kujiiba, akaingiza kipande cha tofali katika ujenzi ule. Mara baada ya umauti wake akakuta amejengewa nyumba kubwa sana katika pepo nzuri kabisa. Takbir. Anaambia kile kitofali ulichokijenga ndio Mungu amekulipa haya. Kwa hiyo biashara hii, haya mambo ni biashara, tukufanya biashara na Mwenyezi Mungu, tujitahidi kila mtu katika upande wake tuweze kushiriki kwa pamoja. Nadhani kuna maiki zingine ziko on, kwa zimeni hizo maiki, mgeni rasmi anaongea. Takbir. Tunasikia kuna mwangi unapigwa pigwa. Kwa hiyo tufanye hii biashara, na kama na ndugu zangu, dunia hii tunapita, hakuna biashara ya kujidai wala kupandisha mabega. Mkuu wa chuo, mimi hii shughuli nilikuwa nimesha delegate. Nilikuwa zangu Dar es Salaam katika kazi zangu nyingine kule jimboni mpaka jana mchana. Nilibadilisha ratiba majira saa 8 mchana, nikahangaika nikasema, wale wanafunzi wameniita. Mimi ni nani Jafo? Wameangalia wote akasema Jafo wawe nasi. Nikaahirisha mambo yote nikafika hapa jana jioni jioni kwa ajili ya mahafali hii. Na nimesema inawezekana Mungu, inawezekana ndio nusura yangu akaweka katika mahafali hii.
Takbir.
Basi Mungu anilipe mimi na ninyi ndugu zangu tuliokutana katika.
Amin.
Kubwa zaidi tuendelee kuliombea taifa letu na tuendelee kujiombea. Lakini waombee sana wale vijana wetu ambao si muda mrefu wataingia katika mitihani yao ya kufanya mitihani. Niwaombee sana wale wa level mbalimbali na wale wa degree. Basi nitapoenda kufanya mitihani yenu, Mungu awafanyie wepesi mitihani yenu, mkafanye vizuri, mkafaulu, mwende na kwenda zaidi na mfike mbali sana. Bahati nzuri nyinyi mnasoma katika chuo kizuri hichi cha Hombolo. Unajua mkuu wa chuo ukiwa huko mjini, mtu mwingine, watu wengi wako Dodoma hawajui Hombolo, wengi sana, na wengine wakazi wa Dodoma hawajui Hombolo. Akiwa Hombolo anasema hichi chuo cha serikali za mitaa, a local government institute. Unajua tuna tabia kidogo, mtu mzee local anakuona wewe ni local kweli.
Kwa hiyo kuna watu wengine wako mjini hapo, kwa vile wasikia hapo chuo cha local government, wengine hata kuja hapa hawajai, hata hawajui kama kuna lecture theater kama hizi nzuri za kisasa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, mfaulu vizuri mitihani yenu. Na wale ambao wengine watawawezesha, basi baadaye mrudi tena hapa hapa. Nilikuwa naongea na mkuu wa chuo hapa. Tulianza na degree moja kipindi kile, nikamwambia Dr. Madare kipindi kile kwa hapa, nikamwambia tufanye tuanzishe degree course, kwa sababu ilikuwa certificate na diploma. Nikamwambia tufanye tuanzishe degree course. Tukahangaika tukaanza degree course. Mwaka wa kwanza registration tukapata wanafunzi watatu kwanza awamu ya kwanza. Nikasema watatu sio sita, tukasema hao hao tunaanza nao. Leo hii nimesikia tuna degree course karibuni nne, takriban nne. Hongereni sana wana Hombolo kwa mafanikio makubwa. Community development na zile human resources na zingine ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo nyinyi wengine mtapata bahati mkimaliza hapa, fursa iko hapa, endeleeni na chuo hichi. Chuo kizuri kimetulia. Vijana wa sasa wanasema hakina mbambamba, eh? Ni lugha ya mtaani. Chuo kimetulia, vijana endeleeni kusoma vizuri katika chuo hichi. Na bahati nzuri tuko na mkuu wa chuo ana institution memory ya chuo hichi vizuri sana. Mkuu wa chuo amefanya kazi hapa, ameenda tena masomoni China, amerudi hapa, amepata fursa kwa mkuu wa chuo. Ninyi wana Hombolo mna bahati sana kuwa na mkuu wa chuo makini sana. Hongereni sana Bwana Yusuf Lameck, daktari. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Akutunze, akubariki na kila kitu, chuo hichi kisonge mbele. Chuo sasa kimeshakuwa, registration ya wanafunzi nimesikia zaidi ya wanafunzi 6,000 hapa. Lakini nakumbuka mwanzo tulienda mbali mpaka wanafunzi 8,000. Wakati ule TAMISEMI tulikuwa tunasajili moja kwa moja wanafunzi hapa, idadi iliongezeka. Inawezekana wenzetu wa TAMISEMI wataliangalia tena jambo hili kwa upande mwingine, kuleta vijana wengi. Tuna vijana wengi sana wana D4, wana qualify moja kwa moja. Baada ya ile nani matangazo yakionekana, wengine jaza hapa Hombolo wapate maarifa. Naamini chuo hichi kwa sababu bado kina nafasi kubwa sana, tutaendelea kufanya vizuri katika chuo hichi. Niwapongeze kwa yote. Niwapongeze kwa yote. Mimi nikiwa waziri wa mazingira, mkuu wa chuo, nikushukuru sana. Nimeona katika jambo limekuja hapa, jambo lingine kubwa naliangalia ni upande wa mazingira. Nimeona miti, japokuwa ukame sasa hivi naona miti imesimama inatunzwa. Hongereni sana wana Hombolo kwa kutunza mazingira. Sababu bila mazingira kuyatunza hatuwezi kufika mahali salama. Lazima tutunze mazingira yetu katika maisha yetu yote. Ndugu zangu, naomba niwasihi wanazuoni, nyinyi wanafunzi hasa, tuhakikishe safari yetu ni bado sana. Wale mtaomaliza, msijione kama umemaliza diploma yako hapa, certificate umemaliza. Hapana, nenda kasome. Na maana sisi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mungu sura ya kwanza anashusha ikra, soma kwa jina la Mola wako. Imeenda mbali, sema soma, tafuta elimu mpaka wapi? Mpaka Uchina. Maana ya usomi. Eleweni, mkimaliza hapa certificate, diploma, hata wale wa degree bado hamjamaliza. Bado safari ya kutafuta elimu, nendeni mkatafuta elimu. Taifa lolote litapata mafanikio mara baada ya kuwa na watu wake wamesoma. Ndio maana leo hii duniani kuna mataifa yana madini mbalimbali, yana vivutio mbalimbali, yana kila rasilimali, lakini inakuwa ni bado developing country, bado nchi zinazoendelea. Na zingine ziko katika least developed country, yani zile nchi ambazo ziko katika hali mbaya kabisa. Lakini kuna mataifa mengine hayana madini, hayana mbuga za utalii, lakini yako mbali kimaendeleo. Ni kwa sababu waliwekeza katika human capital development, waliwekeza katika rasilimali watu. Taifa likiwa limewekeza katika rasilimali watu litaweza kutawala mataifa mengine ambayo haina rasilimali watu. Ndio maana leo nenda Uswisi pale, wana nini pale? Nenda katika mataifa mengine, wale watembea ambao wapata fursa kutembea katika nchi mbalimbali, mengine unaangalia hawana rasilimali yote, lakini wako mbali kimaendeleo. Ni kwa sababu wameweza kuwekeza katika elimu. Elimu ni jambo kubwa, ndio maana Mungu amelitaja katika kitabu chake. Niwaombe sana, niwaombe sana, someni, someni, someni. Bahati nzuri mnasoma katika ulimwengu. Aliposoma daktari kipindi hicho, maisha sio sasa hivi. Leo hii fursa nyingi sana, mitandao, mna katika WhatsApp, Instagram, nini, Google. Zamani daktari anasoma hakuna Google. Hakuna Google. Elimu ilikuwa ya msuli kweli kweli. Leo hii kuna kitu umeulizwa tu unaingia katika Google unapata mpaka authors mbalimbali walioandika hiyo habari. Kwa hiyo niwaombe sana, Vijana wenzangu, someni. Kwa hiyo usimalize diploma yako ukasema hapa mimi nimemaliza basi. Hakuna, ulimwengu unabadilika sasa hivi. Zamani wakuu wa idara ukiwa na diploma tu unakuwa mkuu wa idara, ikaenda degree. Leo huwezi kuwa head of department bila kuwa na masters. Mpaka uwe na masters ndio unakuwa mkuu wa idara au mkurugenzi msaidizi. Kwa hiyo usije ukasema umemaliza diploma yako umemaliza. Hakuna, soma. Na bahati nzuri kitabu ambacho kimesomwa hapa kimetuelekeza katika kusoma. Mungu atubariki sana, tusome kwa upana zaidi katika maisha yetu. Niwaombee vijana wetu wasome sana, lakini kwa jambo hili la leo nishukuru sana. Mimi nimeona nimepata bahati, mkuu wa chuo, nimepata bahati, nimekuja kukutana na wasomi hapa. Imani yangu chuo cha Hombolo kitaendelea kuwa mfano ndani ya Tanzania. Na bahati nzuri vyuo vingine kutoka MUST, kutoka Mwalimu Nyerere, kutoka Muslim University, Mwalimu Nyerere na wengine mko hapa. Ni fursa sasa mnafanya networking ya kufanya hamasa ya jinsi gani taifa letu lisonge mbele. Kubwa zaidi, nchi yetu imeamua kufanya uwekezaji mkubwa, na hili nataka wasomi muweze kulielewa. Nchi inasonga mbele. Miaka ya nyuma tulikuwa na vyuo vinahesabika tu. Unasema University of Dar es Salaam, Mzumbe, Sokoine, sawa. Baadaye kulikuwa na vyuo vya kati vichache, Mipango, Hombolo. Leo hii nchi yetu ukiangalia swala zima la elimu, vyuo vimetanuka sana. Tuna vyuo vingi zaidi ya 46. Maana yake ni kwamba nchi inasonga mbele. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe sisi wanafunzi tunapambana, kwa sababu huko mbele kuna changamoto ya soko la ajira. Soko la ajira lazima sisi tuwe trainable, tuwe aggressive. Ukimaliza hapa chuoni, ukienda uraiani huko, nenda kajipambanua, wewe ni mwanafunzi wa Hombolo kweli. Ukipewa kazi uweze kufanya kazi, na hasa muda wa field. Na hili naomba niwaambie wanafunzi, watu muda wa kwenda field ule sio muda wa kusema nataka kuja supervisor aje apitie siku. Hapana, muda wa field ni muda wa kuhakikisha kwamba unajitengeneza wewe, unaandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Mwanafunzi ukitoka na hapo huo umekwiva, ukipewa kazi uweze kufanya kazi. Huko mbele kuna changamoto ya soko la ajira, na vile unapata fursa, ukipata fursa ukaenda katika ajira, onyesha wewe ni mtumishi uliopikwa katika chuo cha Hombolo. Mkuu wa chuo, naomba nikwambie, kuna vijana wengine wakiingia kazini, mtu anasema huyu kweli amemaliza chuo kweli? Sio tatizo la chuo, isipokuwa tatizo ya yeye mwenyewe, amejitengeneza vipi afanane na mazingira. Kwa hiyo mkienda lazima muwe aggressive katika kazi zenu, na mkienda huko inawezekana mwingine ukawa umepata ajira aidha serikalini au private sector au umejiajiri mwenyewe. Eneo lolote lazima uonyeshe utofauti wewe. Ndio maana wanaambia kuna watu wameajiriwa, kuna watu wako kazini. Performance ni ndogo. Hapana, lazima upandishe performance yako. Mkuu wa chuo, inawezekana hata katika ofisi yako lazima uwe na watu, timu ya watu waliokuiva. Inafika muda uko kazini, uko na timu ya watu wako, staff wako. Staff mwingine anaondoka kazini, ameenda likizo ya siku 28. Kwanza ukiwa staff unaomba likizo kwa mkuu wa shule ya siku 28, hapo anakupa siku zote, unaanza kujiuliza, mimi kweli natosha? Hili nawafundisha wanafunzi mnaotoka na hapa. Ukienda kufanya kazi, ukiona umeomba likizo siku 28, alafu mkuu wako hana mashaka na wewe katika kazi, amekupa siku zote 28, kwanza ujiulize, are you aggressive? Are you innovative kazini? Unaleta change kazini? Mtumishi yoyote ukitoka hapo ukienda kwa mtumishi lazima uwe na mambo matatu unapofanya kazi. Jambo la kwanza, fanya kazi kwa sababu unalipwa mshahara. Lazima kuonyesha kwamba ukifanya kazi tofauti yako, ufanye kazi kwamba mtu aone kwamba mimi nafanya kazi sababu nalipwa mshahara. Eneo la pili, fanya kazi, acha legacy. Mkimaliza hapa chuo, mkienda huko uraiani, ukienda fanya kazi kokote unafanya, acha legacy.
Usifanye kazi ukimaliza hapo ukienda kufanya kazi. Unafanya kazi ukiondoka mtu hakukumbuki. Lazima utakapopata eneo la kufanya kazi, ukihama kila mtu akumbuke hapa kulikuwa na fulani. Hata hao maimamu wanafahamu. Msikiti mwingine imamu akihama msikiti, imamu yule wetu kaenda wapi? Ukifanya kazi siku ukiondoka, watu wote wanalia, watu wote wanajuta, fulani kaondoka. Na ukiwa na hizi sifa mbili, hata ukiomba likizo ruhusa ya siku 28, hata ukipewa mkuu wako anakupa ruhusa, lakini roho upande. Na wakati mwingine anakupunguzia siku, sema nenda siku 14, siku 14 hizo utachukua baadaye. Naomba nikwambie mkuu wa chuo, mimi wakati nafanya kazi shirika moja la Plan International, sikuwahi kwenda likizo ndani ya siku 7. Hata nikiomba likizo na siku wiki mbili, nikipewa baada ya siku 3 napiga simu rudi tena ofisini. Fanya kazi, ukitoka kila mtu aone mambo yao yamekwama. Hii ni sifa ambayo wanafunzi namaliza hapa na wapa hasira, mkienda huko fanyeni kazi. Lakini mtumishi atakuwa bora zaidi ni yule mwenye sifa ya tatu. Kwanza analipwa mshahara, pili anatakiwa aache kazi, sifa ya tatu, fanya kazi kama ibada. Viongozi wa dini wanatuambia kuna dhambi zingine hazifutiki hata ukitoa sadaka, hata kufanya zingine, isipokuwa Mungu anawafutia dhambi baadhi ya viumbe wake. Mara baada ya kuwaona wanahangaika jasho, Mungu kwa jicho la huruma anawafutia dhambi. Jamani, dogo hiyo. Nini kafanyeni kazi, nenda kwa nchi zako, fanya kazi kama ibada, wasaidie watu. Kuna voiceless people, watu wasiokuwa na sauti, wanataka msaada kutoka mikononi mwako. Kafanyeni kazi, watu waone matunda ya wewe kufanya kazi, matunda ya msomi yaliyozalishwa na chuo cha Hombolo kilichopo Dodoma. Mkimaliza, nendeni mkafanye kazi na muwe na hasira katika maeneo haya. Pengine tuendelee kuliombea taifa letu, taifa letu na hasa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eleweni, nchi haiwezi kusimama na kwenda vizuri bila kuombewa. Kwa hiyo leo hapa tuendelee kuliombea taifa letu. Kila mtu na dini yake na imani yake, tuendelee kuliombea taifa letu, kwa sababu bila taifa kusimama, maanake hata amani inakuwa hakuna. Amani ikipotea leo hii, ndio maana siku zote nendeni mfano Libya, nenda kaangalia taifa ambalo watu wake walikuwa na neema, vijana wanaomaliza vyuo hawana ajira, wanapata mshahara, vijana wanataka kuoa wanafanyia utaratibu, wanaozeshwa, maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Leo nenda kaangalia watu wa Libya, watu wengine wamekuwa dhalili leo hii wamekuwa mpaka watumwa katika nchi ya Libya. Nenda kaangalia Yemen, nenda kaangalia Syria. Amani ni jambo la msingi, lakini pindi ambapo leo hii wana wanafunzi wa degree, kazi kubwa anafanya Mheshimiwa Rais vile vile. Bahati nzuri nadhani wale watu wa degree na bumu limeongezeka Inaongezeka ile 7.5 sio mpaka ngapi? Mpaka 10, si haba. Wengine wataanza kununua TV tena, redio kubwa. Ndio wanafunzi hao tunajuana vizuri. Rice cooker, jagi ya kuchemsha maji, mambo mengi sana matamu matamu utaanza kuyaona, mara bumu limepanuka. Kwa hiyo rais anafanya. Lakini leo hii mmesikia bajeti iliyopita mwaka huu Mheshimiwa Rais ameridhia vyuo vya kati, sasa wengine waanze kupata mikopo. Ni fursa kubwa. Kwa hiyo lazima tumwombee rais wetu. Lakini angalieni mchakato wa bajeti, nchi inavyobadilika. Naomba niwaambie leo hii uwekezaji mkubwa unaofanywa katika sekta ya elimu. Mwanzo kazi ilifanyika, sasa hivi inafanyika kwa kasi kubwa zaidi. Sekta ya afya kazi na inafanyika kubwa, lazima tuliombee taifa letu. Miundombinu, ukiangalia sekta ya miundombinu, kwa mfano miundombinu ya barabara, leo hii nchi inafunguliwa katika miundombinu ya barabara maeneo mbalimbali, japokuwa huko Hombolo bado changamoto kubwa ni barabara. Kwa sababu nakumbuka hapa Hombolo, kile chuo cha Hombolo, ajenda kubwa ukisimama hapa, Mheshimiwa Hombolo barabara hatuna, rasta nyingi kweli. Lakini kazi, serikali inafanya kazi kubwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo lazima tuliombea taifa letu. Unapozungumza uwekezaji wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 10, zaidi ya shilingi trilioni 23, ujenzi wa standard gauge. Nyinyi wasomi nataka mfahamu vitu hivyo. Leo ile T1 ambayo kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro zaidi ya asilimia 98.1. Inatoka Morogoro mpaka Makutupora pale Manyoni mkoani Singida zaidi ya asilimia 83. Kipande cha kutoka Tabora pale mpaka kwenda Isaka Juzi juzi zaidi ya asilimia 7, cha kutoka Isaka mpaka Mwanza zaidi ya asilimia 27. Kile kutoka Manyoni mpaka Tabora kazi imeanza. Eneo jipya kutoka Tabora mpaka kule Kigoma, a total project value zaidi ya shilingi trilioni 23. Kwa bara la Afrika inawezekana ndio nchi ya kwanza yenye infrastructure kubwa ya ujenzi wa standard gauge. Kwa hiyo lazima tuliombee taifa letu katika upande. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni waombe wasomi. Kwanza tujiongeze kujipa maarifa. Tuliombee taifa letu lakini tusonge mbele. Kubwa zaidi niwatake wasomi wenzangu, wale mtakaomaliza, mkienda huko msichague kazi. Sawa? Msichague nini?